Nisikilize vizuri. Tanzania ni nchi yenye maji kwa Afrika Central kuliko eneo lingine lote. Moja, Mara. Mara pembeni mwake kuna ziwa Victoria na kuna mto Mara wenyewe, na pembeni mwake kuna ardhi ya kulima ya kutosha. Hatulimi. Unatoka mkoa wa Mara unakuja hapo katikati mkoa wa Simiyu, kuanzia hapo unavuka pale Balili, unateremka pale Lamadi, unashuka huyo mpaka Magu. Eneo hilo lote mkoa wa Simiyu una ardhi na pembeni mwake kuna ziwa Victoria, hatulimi. Mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Shinyanga unakuja huko kote kuanzia Ilalwambogo mpaka huko kuna maji, hatulimi. Mkoa wa Mwanza, mkoa wa Mwanza wote umezungukwa na maji mpaka Sengerema mpaka Buchosa huku, hatulimi. Mkoa wa Geita, mkoa wa Geita una maji wote, hatulimi. Kagera maji kote, hatulimi. Kigoma, Tanganyika yote, Rukwa kuna Nyasa, Songwe, Mbeya, Njombe, mikoa 13 yenye maji, hakuna kilimo. Wakati nikiwa bungeni mimi nilikuwa kamati ya viwanda na biashara, tuliagiza mchele kutoka Malawi. Ndio. Sasa nisikize vizuri. Shida ni nini? Tumezungukwa na nchi ambazo hazina chakula. Wakongo hawana chakula, wana vita kule. Mnyarwanda anahitaji mchele. Tumezungukwa na nchi. Kwa nini tusiamue kuwekeza kwenye umwagiliaji tu? Maji haya ya ziwa Victoria ndio Misri anatumia, Sudani anatumia. Ni pembeni, pembeni tu, yani pembeni tu. Ina maana sisi tungeamua kuwa bakuli la chakula duniani, food basket. Hapo maokoto yanakuja kama maji. Hujaingia kwenye rafiki yake uvuvi, hujaingia kwenye ufugaji, hujamleta madini, hujamleta utalii. Lazima kuamka.